Leo surprise zimezidi kuendelea kibongo bongo. Nao tunaona kwamba kuna watu ambao wameendelea kulalamika kwamba uko mtaani vyuma vimekaza, lakini kwa baadhi ya wenzetu tunaona inakuwa tofauti kidogo, ambapo last week kama unakumbuka, Ayubu Mrema alikwambia kuna mtu kama Jacqueline Mengi ambaye ameonekana akitembea na Vitz mkononi, nikimaanisha Vitz mkononi amebeba begi ambayo ilikuwa ina thamani zaidi ya milioni 4. Wakati tunaendelea kushangaa shangaa watu wakiwa wanaendelea kuvaa brand zenye pesa ambazo si za nchi hii, mimi naendelea kushangaa mara huku mara kule, naona kile kifun pack. Unajua tukiongelea fun pack tunamaanisha vile vibegi fulani ambavyo sasa hivi vimekuwa vikibamba kinoma noma, yani vile unabeba vinapita hivi, wengine wanapitisha hapa. Kizamani au kitambo nyuma kidogo, hii ilikuwa inaonekana kwa wale macameraman, namaanisha wale wapiga picha wa mtaani. Mara pap there akaonekana nani? Vanessa Mdee. Vanessa Mdee akawa na moment of silence. Tuchukue moment of silence kidogo ku dissolve au ku take in hii information. Vanessa bwana da amebeba kile kifan pack chake, kukiangalia hivi pap pap pap, Gucci. Gucci kwenda kuingia Google fulani na kuangalia bei yake ni zaidi ya dola 1110. Kwenda kupiga kwenye calculation kutengeneza kurudisha kwenye pesa za Kitanzania, mara ni zaidi ya milioni 2 pap mkononi. Vanessa kaivaa tu hapa na mwenyewe ana slay, hana haraka. So unajua wewe mambo ya cash madam, hapa ndo tunajua wapi ni makash madam, wapi mimi sintomalizia. Anyways, this is a good news. Tunaona kwamba probably the fashion game, sisi kwa sababu tunaangalia the fashion game imeendelea kwa fast forward, kwamba right now tunao baadhi ya watu ambao tukienda kuwaleta kina Beyonce wakileta zile nguo zao za dola 17,000, tunao kina Vanessa wanalipa kidogo kwa dola 2,000, 1,000, kina Jacqueline Mengi dola 5,000 kuibeba mkononi, jambo la kawaida kabisa. Anyways, the main point tunataka kusema kudos, kudos, kudos. Kama ufanyi kazi inabidi ndugu yangu kaze buti kidogo. This is LTV. Keep on subscribing to our YouTube channel kwenye hiyo linki hapo chini unavyoona, na mambo yote yatakuwa super duper. And this is Lile Masuka of course.